Ni majeshi ya nani?
Nzuri sana.
Yakipiga majeshi, yakipiga majeshi.
Somo langu leo nilianza siku ya Jumatatu na somo linaitwa laana ya kichawi. Tumekwenda na hii laana ya kichawi, tunaendelea kuiporomosha leo, tukaipiga siku ya Jumatano na Ijumaa, na leo ninaendelea na somo hilo laana ya kichawi, lakini title ya leo nitaita madhabahu ya laana ya kichawi. Lakini naendelea na somo hilo tu, nimeita title, subtitle madhabahu ya laana ya kichawi. Pengine mtu anaweza kujiuliza, mbona Gwajima huachi kufundisha wachawi, waganga, wasihiri, wasoma nyota? Unajua, hata nashangaa wachungaji wanafundisha nini kanisani kwao. Hata nashangaa. Kwa sababu neno mchawi kwenye Biblia limeandikwa mara 8, mchawi. Tena kwa maneno mazito mazito. Kutoka 22 mstari wa 18, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Unaona, Walawi 20 mstari wa 27, tena mtu mme au mtu mke aliye mchawi hakika atapigwa kwa mawe mpaka afe. Kumbukumbu 18 mstari wa 11, asipatikane mtu alogae kwa kupiga mafundo wala apandishaye pepo wala mchawi. Maneno mazito mazito imeandikwa mara 8 ndani ya Biblia. Lakini neno hirizi, hirizi ulionayo wewe kama ulionayo, imeandikwa ndani ya Biblia mara 3. Hirizi unaweza ukatumia leo tunguli au tarasimu au kibuyu au vyovyote, lakini imeandikwa mara 3. Mungu anafahamu hirizi zipo. Lakini neno wachawi kwa maana ya wengi imeandikwa ndani ya Biblia mara 20. Wachawi mara 20. Naona? Halafu uchawi imeandikwa ndani ya Biblia mara 14, uchawi. Halafu uganga imeandikwa ndani ya Biblia mara 18. Alafu waganga wameandikwa ndani ya Biblia mara 21. Alafu mapepo yameandikwa ndani ya Biblia mara 141. Sasa huyu mchungaji asiyeongelea haya mambo yaliyoandikwa ndani ya Biblia mara hizi zote atahubiri nini? Ataongea nini? Kwa hiyo ni kutokujua. Kwa hiyo mimi leo nataka kuongea kwa habari ya madhabahu ya laana ya wachawi. Lakini naendelea na somo langu la hiyo laana ya wachawi, chini yake madhabahu ya laana ya wachawi. Nilianza kwa kuelezea nini maana ya laana. Mara nyingi unapoongea laana watu hawajui laana ni nini, wanawaza tu kwamba unaweza ukamwona mtu yupo ana matatizo lukuki, lakini kumbe shida yake ni laana, amelaaniwa. Siku ya Ijumaa nikajaribu angalau ili kwenda vizuri na watu niongelee nini maana ya neno laana. Hebu na sasa hivi nijaribu kidogo, halafu ili tuone pamoja. Laana ni maana yake sio tu kwamba uwe mgonjwa, lakini mambo yote ya maisha yasikuendee vizuri. Na laana hii inaweza kuwa ni laana ya wachawi. Unajua, nataka nikwambie jambo moja la uhakika. Kama ambavyo kila familia wanaye mtu angalau mmoja kwenye ukoo aliyeokoka, lakini pia kila familia wana mtu angalau mtu mmoja ambaye mchawi yupo. Hata kwetu yupo, hata kwenu yupo. Lazima awepo mtu ambaye ni mshirikina mchawi. Kulogwa na mtu wa nyumbani ni rahisi zaidi kuliko kulogwa na mtu wa mbali. Kamba za kufungwa na mtu anayekujua zinatenda kazi vizuri kuliko kamba za kufungwa na mtu asiyekujua. Hebu nielezee nini maana ya laana, ili baadaye nipige hatua sasa kwenda kwenye madhabahu ya laana ya kichawi, ya wachawi. Kuna madhabahu kabisa ipo ambayo ndio inabubujika matatizo ulionayo. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, nianzie kuanzia mstari wa 5. Usiangalie kufanya maagizo haya nikuagizayo leo, ndipo zitakapokujia laana hizi na kukupata. Ebona, moja, utalaaniwa mjini. Yaani ukihamia mjini, ulikuwa unakaa Chalinze, ukasema mie upati tu.
Utalaniwa mashambani. Ulikuwa mjini ukasema Bwana, hali ya mjini mbaya, nikaanze maturiani. Umelaniwa tu, mambo mabaya tu. Mstari wa 17 anasema utalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga, hakuna chakula nyumbani. Hata kama ungekuwa na mshahara mzuri, lakini mwisho wa mwezi haienei fedha. Utalaniwa uzao wa tumbo lako, unazaa watoto hata kama ukiwafundisha namna gani hawaelewi. Utalaniwa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako. Ng'ombe wako leo ni ile miradi yako, biashara yako, kazi yako ina matatizo tu. Wadogo wa kondoo zako utalaniwa uingiapo, utalaniwa utokapo. Ukiwatembelea watu, ukitoka tu ana matatizo. Ukiongea na mtu tu anaanza matatizo. Ukitoka pale tu matatizo yanafuata nyuma. Alafu utalaniwa na mashaka, wa mashaka tu wewe na kukemewa. Kila wakati wewe unatafuta nini hapa? Tulikualika. Kwa nini umekuja? Laana. Alafu kila kitu utakachokitia mikono yako kukifanya kina laana. Ukijaribu kufanya hivi kinaishia kwenye matatizo. Sio, nakumbuka kila ukianza biashara unaishia na madeni. Laana. Kwamba laana maana yake unaanza biashara unaishia na deni. Lakini haitoshi. Ule mstari wa 21, atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo na kuimiliki. Magonjwa, mara leo kifua, mara miguu inatetemeka, mara mdomo unaenda upande, mara unashtuka shtuka tu miguu inapiga mateke yenyewe. Magonjwa, laana. Alafu Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa. Homa haziishi. Ikitoka typhoid, malaria. Toka malaria, paramecium. Magonjwa ya kila namna, Kiingereza cha magonjwa chote kipo. Laana. Na kuwashwa na hali ya moto. Nasikia miguu inawasha moto, nawashwa mwili mzima. Laana. Kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga vitakufukuza hata uangamie, na mbingu zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Maana yake kila ukifanya jambo halikupi matunda. Unaendelea ule mstari wa 25, Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Yani kila ukigombana naye unalogwa, kila ukibishana naye inakupata. Lakini wewe unakuwa unaona mbona niko hivi, kumbe ni laana. Ule mstari unaofuata, na Bwana atakupiga, mstari wa 27, Bwana atakupiga kwa upele na kujikuna, upati kupoa. Bwana atakupiga kwa upofu na bumbuazi la moyoni, umeduaa tu. Ikitokea nafasi kwenye gazeti ya kazi huwezi kuapply, dua tu. Na ule mstari wa 30, laana zinaendelea. Utaposa mke, mtu mwingine atalala naye. Mbaya zaidi hii kwa wababa. Anasema kuposa maana yake ni kuchumbia. Unachumbia lakini hauishi kuoa, mwingine anaoa. Alafu utajenga nyumba usikae. Kijenga nyumba tu na maliza maliza matatizo, magonjwa, fariki, laana za kichawi. Utajenga nyumba usikae, utapanda mzabibu usitumie matunda yake. Yaani wewe unaanza mradi. Mradi ukianza kwa machua tu matatizo yanaanza, laana za kichawi. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako. Unapigwa roba, unapigwa roba la misumali na majambazi yanachukua mbele ya macho yako. Matapeli wanakutapeli mbele ya macho yako. Utanyang'anywa. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Kwa hiyo hizi zote zinaonyesha laana, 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 laana. Ule mstari wa 22, wanao na binti zako itapewa taifa lingine. Mstari wa 33, matunda yako, taabu yako vitaliwa na taifa usilolijua. Ule mstari wa 24, hata uwe wenye wazimu, hata uwe mwenye wazimu kwa onavyo na macho utakayoyaona, wazimu. Utaendelea hayo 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 yote, yote hayo ni laana. Ule mstari wa 45, laana hizi zote zitakujia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe. Sasa unisikilize vizuri sana, kwa sababu leo Mungu ana sababu na mtu.
Kwa hiyo unaweza kumwona mtu anasumbuliwa na laana za kichawi, lakini yeye hajajua kwamba ni laana za kichawi. Kwa hiyo laana maana yake ni matatizo yote, shida, tabu, kupungukiwa, kukosa, kukimbizwa vinakupata. Lakini sasa hujajua ni kwa nini haya yanakupata. Ndiyo maana ukimwona mtu analia anasema kwa nini mimi? Why me? Why me? It is you because umelaaniwa na wachawi. Sasa baada ya kuwa nimetoa tafasiri ya laana, nataka nipige hatua sasa tuangalie laana ya kichawi kama tulivyoangalia. Baadaye tutaenda kwenye madhabahu ya laana ya kichawi. Halafu baadaye leo nitamsaidia mtu ambaye unaona kabisa baada ya kuwa nimefundisha haya utajisikia kwa kweli mimi ninahisi laana hii ipo inatenda kazi. Tunakwenda sasa kwenye laana ya kichawi yenyewe, baadaye tutakwenda kwenye madhabahu ya laana ya kichawi. Jambo kubwa litakupata leo la kihistoria kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Tusome kwenye Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza, Numbers 22 and verse 1. Tunaingia sasa kwenye laana ya kichawi. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi ya tambalale ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona, Balaki mwana wa Sipori mambo yote ambayo Israeli amewatendea Waamori. Moabu akaogopa sana hao watu, kwa kuwa walikuwa ni wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya shamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili. Hebu sema wanakaa kunikabili. Sasa wanakuja hapa hapa nilipo, ni wengi, lakini ninapowaangalia wanakuja hapa nilipo kwenye ofisi ya Vodacom. Ninawaelekea wanakuja kunirepress. Anawoga. Uchawi unaanza na hofu. Mtu anaogopa kulogwa, anaogopa kuangushwa kwenye nafasi yake, anaogopa. Wasomi wengi wanaanza kutokea sasa, itakuwaje mimi nina masters peke yake, lakini walio chini yangu wote madokta wananielekea kwenye kiti changu hapa nilipo kunikabili. Mstari wa 6, basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kushinda mimi. Naomba wote tusome mstari wa 6. 1, 2, 3. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kushinda mimi. Turudie tena, hebu sema basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kushinda mimi. Labda nitaweza kupata kuwapiga niwafukuze watoe katika nchi yangu. Anaomba, naomba uje. Yeye ni mfalme wa nchi, anaitwa Balaki, rais wa nchi leo wa Jamhuri ya Muungano wa Waamori. Akaona kuna watu wanakuja wanatoka Misri wengi, akatishika ndani yake, akasema wananielekea hapa nilipo. Kwenye mji ule kulikuwa na bwana mmoja mchawi anaitwa Balaam. Akamwendea Balaam akamwambia Balaam, naomba uje unilaanie hawa, uwalaani kwa sababu wana nguvu ya kunishinda mimi, lakini ukiwalaani nitawashinda. Tunaanza kuona kumbe unaweza kuwa na nguvu ya kumshinda mtu, lakini ukilaaniwa hata ule uwezo wa kushinda unaondoka. Unaweza kuwa una elimu ya kutosha kukufanya ufanikiwe kuwa na maisha mazuri, lakini unapolaaniwa elimu hiyo haifui dafu. Unaweza kuwa una mali za kufanya ujenge nyumba na ustawi, lakini unapolaaniwa mali hiyo haifui dafu, aliyelaaniwa na wachawi. Na sasa mfalme wa nchi mwenye majeshi, mfalme wa nchi ameona silaha zingine hazitendi kazi. Anaona silaha ya laana hapa ndio itafanya kazi, kulaaniwa na mchawi. Sikiliza vizuri. Wana wa Israeli walikuwa wameshavuka ng'ambo ya mto Yordani. Nataka uelewe mambo kadha wa kadha.
Wana wa Israeli walitoka Misri kwa nguvu nyingi, wakaigawa bahari ya Shamu ikagawanyika. Wakapita wakaingia jangwani. Jangwani mle kikosekana chakula. Mungu akadondosha chakula kutoka mbinguni, mkate kutoka mbinguni. Wanakata mbuga, wanaelekea walikotumwa na Bwana. Jangwani pale pakatokea nyoka wa moto. Mungu akamwinua nyoka wa shaba, wanaendelea wanakata mbuga, wanakwenda. Jangwani mle pakatokea wamekosa maji. Mungu akaupiga mwamba, mwamba ukatoa maji. Jangwani mle yakatokea maji machungu. Mungu akayageuza maji yakawa matamu. Jangwani mle akatokea Amaleki, Moabu na Sihoni mwana na Sihoni wa Moabu. Wakapigwa wakalala chini. Baadaye ikatokea mto Jordan ukatindika, wakapita. Sasa wale watu wachawi walipoona bahari ya Shamu imegawanyika, Farao na mpanda farasi wamekufa baharini, mwamba umetoa maji, anga limedondosha mikate ya Balesa na mikate ya Azam. Wakaona nyama zimetoka mbinguni, wakaona nyoka wa moto wamesalenda, wakaona jangwa limeshindwa kuwazuia watu hawa, wakaona sio tu kiu imeshindwa kuwazuia watu hawa. Watu hawa wametembea miaka 40, nguo zao haziishi wala viatu vyao haviishi. Walipoona hayo wakaingiwa na shaka mioyoni mwao. Na mimi nataka kusema tumekaa hapa, sio jua limeweza kutuzuia, sio mvua imeweza kutuzuia, sio serikali imeweza kutuzuia, sio siasa imeweza kutuzuia, sio chochote. Sasa wale wanapoona hivyo wanaanza kuwa na wasiwasi. Ikiwa mvua haijawazuia watu hawa, ikiwa jangwa halijawazuia watu hawa, ikiwa baridi haijawazuia watu hawa, ikiwa miamvuli haijawazuia watu hawa, wamevuka bahari ya Shamu, wamevuka mto Yordani, nyoka wa shaba amekosa nguvu juu yao. Sasa itakuwaje? Wanawaendea sasa wachawi kwa ajili ya laana. Lakini nawatangazia, hakuna uchawi juu ya ufufuo na uzima, wala hakuna uganga juu ya Yakobo. Anayeamini anyoshe mwamvuli juu. Haleluya! Wee! Walipoona sasa kwamba hawa wewe husimamishwi, maana mwanzoni walikulogaloga pale, wakakuzuia zuia pale, unajua wewe usiende kule juani, mbona hamna kanisa? Unajua wewe kwa nini uko hivyo? Hakulogaloga, unakwenda tu, wanalogaloga, unakwenda tu, wanafanya, unakwenda tu, wanaanza kujua nini sasa. Unakata bahari ya Shamu, unakata jangwa, unakanyaga nyoka wa moto, unakanyaga nge ya moto, unakwenda huyo, unakwenda huyo, umekata mto Yordani. Walipoona mto Yordani umeshakatwa, wakasema Bwana, lazima apatikane mchawi wa kukodisha. Sio wachawi hawa hawa kama kina Shehe Yahya, hapana. Sio wachawi hawa kina manyaunyau haya, hapana. Sio wachawi hawa, hapana. Yaani mchawi huyu tukamkodisha anayejulikana, anayefahamika, wakaenda kwa Balaam. Lakini leo nakutangazia, hata kama mchawi aliyekoroga amekodishwa, yaani kuna neno moja tu utatamka leo, utasema silogwi wala silogeki, silogwi kwa jina la Yesu. Leo naongea na moyo wa mtu. I am today talking to one's heart. I am today talking to one's business. I am today talking to one's private life. You have some calamities and problems that you don't know where they come from. But today I have good news to tell you that no weapon formed against you shall ever prosper. I have good news coming telling you that when your enemies comes in one way, they shall be scattered in seven ways. Sasa wakaona watu wameshakata mbuga hawa, wanaanza kunusa mema ya nchi, kwa maana wametumia miaka mingi, lakini wanaanza kunusa, wanaanza kusikia harufu ya ndizi na maembe ya nchi ya ahadi, wanaanza kusikia harufu ya asali ya nchi ya ahadi, wanaweza kuona ng'ombe wa nchi ya ahadi walioahidiwa maziwa na asali yanaanza kutokea. Na mimi nakwambia wale waliokuwa na koroga sasa hivi wameanza kuhisi jambo la tofauti, wanahisi unaelekea kuna kwa